Do you say this like money?
Hebu ongea Kiswahili sasa nikuelewe.
I did money talk you are drinking.
Wewe jifanye unaongea lugha zako hizo, ila ukumbuke soda hiyo 2500.
Are you 2500? We. 7 hapo 500 acha mbili.
Kumbe Kiswahili vizuri unajua eh?
I don't understanding Swahili talk English.
We nini?
Wauni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta. Hapa ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Bwakila, Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko. Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B, na kuna grupu O.
Eh. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
We. Eti application gani aliyotumia Mwamposa kujaza watu kama vile nataka ni download hapa.
Sasa ile application ya watu ndo wamejaa vile.
Eh bwana, acha ujue kuna muda unatakiwa uwe serious. Niko na simu hapa, taja application.
Si kwenye yule mkesha wa chakoni chako?
Taja hapo aliotumia watu mpaka wanaonekana wengi.
Wale watu ndio wamejaa vile.
Basi wewe roho mbaya. Ah, basi nitajie nani anayehusika na uwanja pale Tanganyika Packers?
Ah, hiyo sijui, labda nikuulizie.
Mziki yule nani?
Mziki si Majizo.
Aya, ongea naye tunani tupate mziki ule tumfanyie naye. Kwani bei gani mziki?
Ah, mimi sijui bei rasmi hasa, lakini mimi kwa sababu mwanangu nikiongea naye najua kwa wewe mpaka milioni 20 anakufanyia.
Eh, Yesu. Wewe.
Eh.
Mwambie nafanya na Lulu tamasha.
Eh?
Mwambie tamasha nimeenda na Lulu.
Bwakila.
Eh.
We unanitaka nini mimi?
Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe mjomba wako akuamshe, wewe kuamka mwenyewe uwezi?
Noda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe Bwakila. Bwakila, Bwakila. Wewe unanitaka nini mimi?
Lo, asira zachoni neno kutsa ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba Bwakila. Maswali mengi kwani we? Lo, umeamka nini wewe?
Logo mbona ukile? Hujaenda?
Wapi?
Shamba.
Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba.
Endapo umebanwa na uhalisho afu upo katika nyumba za kupanga, unashtuka kwamba oh bwana, mishindo ikianza au mabomu ya Mbagala bwana, inabidi tu nitafute njia mbadala. Hamna jinsi, inabidi tu nitafute njia mbadala. Ndio ndo maana yake. Yaani hicho ndio kinachotakiwa kufanya sasa, hamna jinsi. Maana kuna mama nje wamekaa pale wanataka nisikilizie tu ndani huyu bwana anakulaga nini. Kwa hiyo inabidi bwana niangalie usalama. Mambo mengine yaendelee. Safi kabisa. Ah, Namna hiyo, namna hiyo.
Bwakila, ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Anko. Dudu Baya.
Nani?
Rais wa Ulaya.
Ila
Where are you? My uncle mjomba.
unajifaa unajua kuongea Kiingereza leo eh?
Nice.
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
What?
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
Welcome my phone talk. Yo.
Haya, huyo hapa.
Hi, what's up, Bwakila?
What's up?
How you doing? Bwakila City.
Baba you?
What's up?
Nigga.
Wewe Mkude,
Sasa nitakupiga nipo makaburini.
makaburini unafanya nini?
Kwa serious bwana, nipo makaburini nikitoka na kupiga.
Makaburini unafanya nini?
Nimekuja kulima, nataka nipande mahindi.
Makaburini?
Eh, sina na mvua zinakuja, nataka nipande mpunga.
Ndio makaburini?
Kwani makaburini unafanya gani?
Si wanazikaga?
Eh, ndio nipo msibani jida tokafa. Kumbe una akili mpuzi.
Ah, mjomba ndana fungo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize.
Eh.
Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka eh.
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Ehe. Kuna mti unauona huo?
Eh, nauona. Niuangalie au niachane nao?
Unauona?
Eh, ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao.
Eh.
Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
Mkude.
Kamili kamili gado.
Hivi ile pensi ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu Mkude mjeda, Mkude mjeda.
Sasa mimi nimekamatwa hapa.
Hmm?
Nimekamatwa na wanajeshi.
Isa.
Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili. Lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
Wewe si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya seka ya jeshi.
Eh, si nilikupa pensi ya jeshi.
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani.
Wapi?
Si ulivyokuja da Mkude.
Da ndo wapi?
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We. Mi wewe ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We. Lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa.
Eh.
Nenda kabatini.
Eh.
Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya?
Eh, lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
No.
Mjomba.
Eh, niambie.
Shuleni watu wanasema eti na kwa bonge nyanya.
Inabidi upungue sasa.
Eh, kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga?
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdomo.
Niambie.
Unajua mimi usiku silali vizuri.
Kwa nini?
Naota mindoto ya ajabu ajabu.
Siku zote naota ndoto, ila ya leo ndo mbaya sana.
Ndoto gani?
Naota shule zimefunguliwa.
Bwakila, Hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Anko. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe?
Ah.
Kati ya pesa na akili.
Ah.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili mita nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili? Ya. Lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kuku na kuja kuku.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya. Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi barabarani pipi pwa mpaka da. Natoka pale tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani nazula juu huko. Limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi. Sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Haya Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond ina bifu naye?
Baba. Bifu gani ulokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema una hela.
Pumbavu. Mbona elewa?
Hivi mwanamke wako yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo?
Yule tuliachana bwana.
Kwani?
Dada anapenda hela yule.
Ya. Wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo.
Anapatikana wapi?
Mwanchali. Tena huyo hatakula hata.
Nataka nimpe listi wanaokula unga na wanaouza.
We, tena ishi hapo hapo. Ujue hiyo kesi hiyo eh?
Kesi? We, mimi nataja, nataka nilinde taifa hili sije kuporomoka, nataja mimi.
Bwakila kulopoka lopoka kwako huko. Wewe wataja umewajulia wapi?
We wa kwanza.
We, mimi.
Sasa
tangu lini mimi naona mimi nakula unga? Tena ishi hapo hapo Bwakila.
We, jana hatujala ugali na samaki.
Stani.
Yes, naambia.
Kama una 200,000 uniazime, kuna jambo huku nilifanye maana limenifika shingoni.
Yaani Mkude umenikuta katika wakati mgumu. Unajua sina hela. Yaani sina hela kabisa.
Basi fanya hata 100,000 maana hali imekuwa vibaya huku.
Mkude, niko ovyo ndugu yangu, sina hela.
Stani bwana. Basi hata kama una 50,000 utume tumpoze poze.
Mkude, nothing.
Tuma hiyo hiyo basi.
Nitume hiyo hiyo nini?
Sio na sindo.
Kuna hela zangu niliweka mezani ziko wapi?
Hela?
Kuna dola 300 ilikopo mezani.
Zile dola 300? Kuna mjinga kapita nje hapa tu. Tunanunua pesa chakavu. Hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba? Anko.
Mjomba. Ya, tanua juisi buku lako wewe.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Niko barabarani huku, kuna gari limeanguka.
Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninavyokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji nikabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa. Mjomba.
Bwakila.
Umeamka salama kwanza huko? Maana wewe unasemaga sikusalimi.
Usalama kabisa.
Maendeleo ya huko?
Hatujambo wote.
Ukirudi mjomba, nataka ununulie gemu au simu nichezee gemu.
Yaani wewe unachokufikiria mambo ya shule unafikiria game tu.
Ufikiria?
Unachokufikiria mambo ya shule unafikiria game kweli?
Basi ukirudi ninunulie shule yangu.
91.3 EFM Mwanza.
Anko.
Jomba.
We magari ya mwendo kasi ushai kukutana nayo sheli?
Hapana.
Hayawekwi mafuta?
Wanaweka ila wanajaza pale pale wanapopaki. Kwa hiyo yakitoka yanakuwa yametoka.
Yaani pale pale Jangwani?
Eh.
Jangwani kuna sheli pale petroli au Jangwani wanachukua maji ya Msimbazi?
Jangwani mule mule ndani ndio wanajaza mafuta. Mule mule ndani kuna sheli zao. Kwa hiyo ikitoka inakuwa full tank.
Yaani sheli za binadamu hazioni, si ndio?
Ziko ndani mule kwa ndani kwa ndani.
Kwenye gari, yaani imekuja na injini moja kwa moja.
Yaani mule zinapopaki ndani sikumezungushiwa ukuta. Kwa hiyo mule mule ndani ndo kuna sheli.
Basi Dula akili hana.
Kwa nini?
Eti kasema ndefu zile mwendo kasi wanaweka mafuta ya alizeti, fupi zile wanaweka mzaituni.
Kakuokota huyo.
Mwokote nani wakati mwenyewe nilikuwa nawazaga hivyo hivyo.
Eh?
Mimi mwenyewe mawazo yangu yalikuwa hivyo hivyo.
Basi kumbe wewe una akili nawe.
Dula unajua ndio mawazo yake ujinga ujinga.
103.3 Mbeya.
Sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua?
Eh. Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe?
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usiingie sana, mchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Halo.
Yap, niambie.
Shwari. Au mke.
Nani wewe?
Samitondo.
We nani bwana?
Salamu ndo msingi wa maisha, unajua hilo kwanza.
Niambie bwana nani, hebu acha kunizingua.
Au si ndilo?
Fino.
Fino?
Wewe paa chizi, mimi chizi zaidi yako.
Lo, Finopi.
Mkude, nimeshakujua bwana, hebu acha kunizingua.
Anoga digaloga, umenijua?
Ya, nimekusoma.
Haya bwana, Mkude hapa.
Ya, niambie.
Shwari. Sasa.
Yes.
We Wema Sepetu anatoka na Diamond.
Ya.
Ah?
Yes, ni mtu wake.
We una ukaribu na watu wale wawili?
Ya, ni marafiki zangu wote.
Alafu wewe kama kuna nyimbo umeimba na Diamond wewe.
Ya, ni nyimbo yangu inaitwa Muziki Gani, alifanya Mr. T.
Kwa hiyo jambo langu nahisi linaweza kufanikiwa.
Ongea nakusikia Mkude.
Mi bwana, shida yangu Wema Sepetu.
Kafanyaje?
Unakaba lakini.
Kaba?
Una kifua.
Ya, niambie nakuelewa bwana Mkude.
Mwanaume kifua sio kula.
Nimekusoma, ongea.
We, kuna watu hapo ulipo?
Ya, niko na wanangu hapo.
Sogea pembeni kidogo.
Na uongee jambo la maana ujue.
Of course.
Okay, tell me.
Okay, thank you.
Okay.
Sasa.
Yep.
We Wema unakaga naye kuongea jambo?
Ya, Wema huwa naongea naye sana.
Mi bwana, moyo wangu Umedondoka.
Kivipi? Sijakuelewa.
Umedondokea kwa Wema.
Sasa unataka mimi nifanyaje?
We untongoze Wema Sepetu.
Ili iweje yani?
Ah, mimi nataka kukuza naye.
Sasa wewe unataka mimi nifanyaje yani? Sijakuelewa.
Ah, ntongoze akikubali nzalie mtoto wangu umpe jina Bwakila.
Mkude, alafu wewe unazingua ujue Mkude.
Kwa nini?
Unazingua sasa nikuzalie mimi vipi yani?
We si upo na mjini?
Yes.
Zaa naye ukolete mtoto huko.
Hebu acha kunizingua, alafu uwage na mambo ya muhimu ya kuongea. Nitabadilisha namba ya simu.
Sema una kizazi, usipani kiboya we.
Toka.
Cool down.
92.5 EFM Dodoma.
Halo, Stani.
We vipi, mbona simu usiku usiku?
Nisikilize basi, nimefika pale njia panda, nakaribia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia?
Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji.
Kwa hiyo hapa nigeuke, yani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu.
Nisikilize, pita kulia.
Kulia kushoto, mbona ueleweki sasa bana?
Kushoto kuna wakabaji, pita kulia.
Yeah, mama!
We nini?
Kimvuli changu.
Anko, eti watu wanasema hivi mjomba, eti mtu kama huna kichogo eti unakuwa hauna akili kweli?
Yes, niambie. Eh, kweli.
Wewe kichogo kiko cha kataa kichogo.
Nini wewe?
Kichwa changu mbona mimi hakina kichogo mimi? Baba
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi baba yako, ungependa uje kulizia akili za nani?
eh. Eh. Baba wewe unanitega hapo sasa, unataka unifumue mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
No, it is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hivi wewe?
Nalipia akili zako.
Kwa sababu mama yako yupo ndo unajibu. Angekuwepo mama yako.
Nalipia akili zote. Changanyikie basi ujue moja.
Baba,
Mama, wewe kuamkia uwezi.
Nimepitia bana. Shikamoo.
Mbavu. Shikamoo. Marahaba eti shikamoo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba.
Sikia mwili umechoka choka, hata sijui kwa nini.
Ah, sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua.
Ah. Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe.
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu.
Gari huko Marekani bei gani?
Gari?
Ah.
Unamaanisha kaa?
Yes.
Ah, okay. Ukinunua labda huku unaongezewa gari kama ile ya kwako.
Kuna hebu acha uongo basi.
Uongo?
Kuwa serious.
Labda nilokutumia juzi ile ya 50 Cent uliona.
Ah, niliona.
Nauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi?
Milioni 7.
Eh, sasa hizo unapata kama tatu. Ukinunua labda unaongezwa gari. Ukienda kununua Apple supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani, usije kuliangusha Apple. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97 nukta.
Halo. Yes, niambie.
Safi bwana Mkude.
Ya, nimekusoma Mkude.
Vipi bwana, barida?
Kama kawa yani.
Mkazuzu.
Mule mule mwanangu.
Mbwanda kalambwanda. Sasa
yes.
Watu wamenizunguka hapa na wateja, nataka unipe msaada.
Sasa hivi umeanza kuuza unga Mkude?
Unga vipi? Ah, mi na biashara zangu, nimefungua kibanda changu nakodisha simenti.
Wakodisha simenti?
Nauza magazeti, nakodisha simenti. Samani. Sasa nataka chenji, unisaidie.
Sasa wewe uko huko, mimi nipo huku Dar es Salaam. Hiyo chenji unaipata vipi kiwa huko Matombo?
Nataka nikurushie 10,000.
Yes.
Nikikurushie 10,000 unisaidie chenji.
Haya, unaloshia 10,000. Haya, wewe hiyo chenji unaipata vipi?
Yaani nikikurushie 10,000.
Yes.
We unirushie bukubuku, watu wateja wananisumbua hapa. Nipate chenji, unirushie bukubuku.
Ah, kweli Mkude una akili. Da.
Kwa nini?
Hivi Mkude, wewe Mkude bin nani?
Mimi?
Yep.
Simba.
Simba.
Au Banzi.
Haya, mtala wako kwa baba nani?
Banzi.
Banzi kwa mama?
Mimi kwa mama Mlali.
Wewe ni baba nani kwa hiyo?
Mimi baba Bwakila.
Bwakila nani?
Kwani vipi bwana, nisaidie change, mbona maswali mengi?
No, niambie kwanza Bwakila nani?
Nyani.
Nyani?
Eh.
Nyani kivipi sasa?
We nyani umjui?
Ndiyo, nyani kivipi? Namjua nyani.
Mimi nyani waji soko.
Eh, sasa ndo nyani ndo wewe nyani sasa.
Nakutaka bei ya change, unauliza maswali mengi. Basi ni nyani biningelele bini soko gandaika. Penda ujinga tu.
Ah, Mkude.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Kirusha mabomu mzuka unapanda.
Ea.
Kirusha mabomu mzuka unapanda.
Ea.
Che che che.
Mzuka wewe.
Chekele chekele.
Ya. Bwakila kwani wewe timu gani mbona sikuelewi elewi?
Wa kimataifa da Yanga Afrika Jangwani pale.
Kumbe wewe akili zako fyatu. Yanga si ndio ilofungwa sasa?
Yanga imefungwa.
Ya. Wewe umeangalia au umehadisiwa wewe?
Afa nyinyi dola, nyinyi dola.
Dola kafanya nini sasa?
Ewa kusemaga Yanga tumeshinda, kumbe Simba. Dola yupo makini. Katika mchezo tausi mganga nani? Kalumazila lala salama mama mzazi zizi la ng'ombe mbele ya nyumba bali na wewe wembe wa kucha chakula kitamu Mungu mkubwa wala samaki kingi majuto tonyo la maji jitu la kale lenye midevu vumbwa zahabu vumbwa zemi.
Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amana hospitali
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
Zazaliwa Diamond.
We, nitakupiga makofi.
Koko Filomide.
Mkude,
Na usikia.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Haya, kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Nini?
Kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Mimi siko Dar, niko Morogoro.
Si ndio? Mimi niko Morogoro na hao watu wako Morogoro.
Wako Moro?
Eh.
Unajua mimi jana nimeshuka njiani, niko Kibaha hapa.
Hebu acha ujinga, kuwa serious basi.
Niko Kibaha ndani ndani huko kwenye mapoli kuna nyuki hatari.
Hebu nisikilize Mkude, acha imani zenu potofu. Sijui kwa kuzani wanapimia nini sijui nini. Wale wanapima kutumia damu yako wewe.
Ah, kumbe damu. Mimi jua labda mambo yao waambie waje niko nyumbani.
EFM Mwanza.
Bwakila.
Baba.
Afu upuuzi unaofanya ukiongea na mamako unamwambia sijui I miss you, unampenda. Mimi hujawahi kuniambia hivyo, unabagua.
Kubagua vipi? Na kwa kweli mimi nampenda mama.
Kwa hiyo mimi na mamako unampenda nani?
Mama, nimekwambia mama.
Mamako ndo anakusomesha?
Ah ah.
Anayekusomesha nani?
Mwalimu.
Tani.
Mkude.
Rudi na maziwa.
Wewe maziwa ya nini?
Kuna mtu kanikorofisha, yani kuna kitu kimekaa rohoni. Nataka nijiue, ninywe sumu nijiue tu.
Asa kama wataka unywe sumu ujiue, maziwa ya nini?
Hmm?
Wewe si unataka kujiua, maziwa ya nini sasa?
Nataka nikikaribia kufa pale.
Aha.
Uninyweshe maziwa.
Ili iweje sasa?
Yaani mimi sinapendaga utamu wake tu ule basi.